Wana wa Yakobo wa kuabudu bure. Kila wakati ulipowakusanya watoto wako ilikuwa ni kwa faida yao. Tunajua Bwana iko faida kwa ajili ya kila mmoja wetu siku ya leo, na ninaomba katika jina la Yesu upate njia isiyokuwa na kizuizi, upate njia isiyokuwa na kizuizi kuyafikia maisha yetu, kuyatenda vema leo, kuyabariki na kuyainua na kuyaongezea thamani. Asante kwa ajili ya ujio wa neno lako. Asante kwa ajili ya ujio wa Roho wako. Asante kwa ajili ya uwepo wako miongoni mwetu. Wewe Bwana unayefinyanga maisha yetu, unayeongezea thamani maisha yetu kupitia ibada hii ya leo. Thank you for your presence. Thank you for your beauty and your glory that is in this house. We bless your name. Wewe tu Bwana ndiwe tunayekutaka. Wewe Bwana ndiwe tunayekutaka. Wewe na nguvu zako. Thank you, blessed Father. Oh la la ba ya katabana masha. Hallelujah.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Kama mikono yako inafanya kazi bado unaweza ukampigia Bwana makofi mengine. Ukijua kwamba ni kwa ajili ya Yesu unaweza ukafanya vizuri zaidi. Yeah. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Mungu awabariki watu wazuri wa Mungu. Thank you. Tunaweza tukarejea. Naomba tupige makofi mazuri kwa ajili ya watumishi wa Mungu hawa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo ametupa leo. Thank you Pastor Sir. Asante kwa ajili ya kutupa nafasi tena leo ya kuhudumu. Mungu akubariki mama and everybody. Mungu awabariki sana. Naomba tuketi. Asanteni. All right. Tulikuwa tumesoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya ngapi? 26. Naomba tuende pale alafu tuendelee kutokea pale. Somo langu leo ninaendelea kwenye habari za kupokea na kutembea katika msaada wa Mungu. Na leo ninaongelea habari za mkono wa Mungu unaotenda kazi kwenye maisha yako. Mkono wa Mungu unaotenda kazi kwenye maisha yako. Ninamuomba Mungu kwamba tutakapokuwa tunamaliza hii wiki, hautakuwa tu umebaki na notes nzuri kwenye moyo wako na akili yako, lakini utakuwa umesogea mahali fulani kama matokeo ya msaada ambao Mungu ameuachilia kwenye maisha yako. Naomba tufike pale. Tulisoma mstari wa 5 mpaka wa 8, alafu tukaruka tukaenda kusoma mstari wa ngapi? Wa 15. Thank you. Mna kumbukumbu nzuri. 2 3 go. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria. Mtu anayeongelewa hapa ni nani? This man Uzia alikuwa na miaka 16 kama niko sahihi, wakati anapewa kuwa mfalme, na akapima umri wake, uzoefu na uwezo, na akaangalia nafasi aliyopewa, akaona hatoshi, na kwa sababu ya gap la kiuwezo lililokuweko akajiona namna ni moja tu, kumtegemea Mungu, msaada wa Mungu. Ni kama tu nikisaidiwa na Mungu ndipo nitaweza. Nimekuja kujua kwamba msaada wa Mungu haumwendei kila mtu, unamwendea mtu ambaye anadhani kuwa na uhitaji huo msaada. Watu wa Mungu, Mungu hatembei na watu wenye nguvu, anatembea na watu dhaifu. Mungu hatembei na watu wanaodhani kuwa wanatosha katika wao wenyewe. Sehemu ya kwanza ya kuanza kuupokea msaada wa Mungu ni kujiona umepungua na unauhitaji msaada wa Mungu.
Na kiwango cha wewe kujiona kuwa una uhitaji ndio kitakachoamua uanze kuutafuta kiasi gani huo msaada, kwa sababu umepiga hesabu zako na ukajiridhisha, kama nisiposaidiwa na Mungu sitafanikisha kwenye jambo langu lolote. So ule uhitaji ambao unauona unaanza kukupropel, kukusukuma kuchukua hatua za kuutaka msaada wa Mungu. Uzia kwa sababu ya umri wake na majukumu aliyopewa na vile ambavyo hana uzoefu wa kuyafanya na kila kitu, akaona ni kama tu akisaidiwa na Mungu ndio ataweza. So akajitia nia kumtafuta Mungu. Sifahamu kama kuna watu wapo kwenye hali ambayo Uzia alijikuta yuko hapo, wanaodhani kuwa kwa kweli bila Mungu siwezi, wanaodhani kuwa bila kushikwa mkono na Mungu siwezi kupiga hatua. Sijui kama kuna watu kama hao ndani ya nyumba. Haleluya. Watu wa Mungu, kusema ukweli kabisa, ninaongea na wewe habari za msaada wa Mungu, lakini sijui kama humu ndani kuna mtu anahitaji msaada wa Mungu kama mimi. Safari yangu yote nimekuwa nikiomba, nasema Bwana nisaidie. Sijui kuhusu watu ambao naenda kuongea nao, lakini mimi ninahitaji msaada wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ninaangalia mahali ambako Mungu ameniambia kuwa ananipeleka na vitu ambavyo anataka kufanya na maisha yangu, alafu ninajiangalia na sioni kama ninatoshea hata kidogo. Inaanza kuweka mzigo wa kimaombi ndani yangu kusema Father help me. Help me, unisaidie, kwa sababu nisiposaidiwa na wewe sijasaidiwa. Nisaidie kumwambia rafiki yako, usiposaidiwa na Mungu haujasaidiwa na mtu. Mwambie usiposaidiwa na Mungu haujasaidiwa. So Uzia kwa sababu ya uhitaji aliyokuwa nao, ambao bila shaka mimi na wewe tunao, na inaweza kuwa tunao kuliko hata alivyokuwa nao yeye. Have you ever umewahi kuangalia maisha yako alafu wakati mwingine hata haujui unapotaka kuanza kuomba uombe nini? Yaani mambo yamekaa vibaya kiasi kwamba hata ukisema naanza kuomba hata hujui hasa natakiwa kuwa naomba kitu gani. Ni laana za ukoo, ni uchawi nimerushiwa. Haleluya. Shida ni mimi mwenyewe, ni eneo nililopo. Ushawahi kujikuta mahali ambapo kitu pekee unachojua ni kwamba mambo ni mabaya? Yaani ndio kitu unachojua kwamba Yesu wangu, mambo ni nianze kufix, hujui hata unafixia wapi, hujui hata unaanza kuzibia wapi. Ni kama nyumba inavuja kila sehemu. Unajua vile maandiko yanasema kipindi cha mvua, cha gharika ile ya Nuhu, watu wengi tunasemaga yale maji yalitoka juu, yalinyesha, lakini ukisoma maandiko yanasema ilikuwa inatoka juu, alafu mengine yalikuwa yanatoka chini. Umewahi kuona hilo andiko? Kipindi kile mvua, maji yale yaliyogharikisha hayakuwa tu yanashuka na mvua, haikuwa mvua peke yake, mengine yalikuwa yanabubujika kutoka chini. Kasome maandiko yako vizuri. Inanyesha juu, inanyesha chini, yani hauelewi. Ushawahi kujikuta kama hapo, yani huelewi yani. Mara leo ni mtoto kapigwa, haujamalizana na mtoto unasikia sijui mama yako amefanya nini, haujamalizana na mama yako unasikia sijui kazini kumefanya nini. Yani you don't even know, haujui hata unapoanza kufix jambo unaanza kufixia wapi. Ukijikuta kwenye mazingira ambayo haujui nini cha kuomba, ukiacha maombi yale ambayo sasa namna sahihi ya kuomba ni kuanza kunena kwa lugha. Anasema Roho hutusaidia kuomba kwa sababu hatujui inavyopasa kuomba, si ndio? So tunaanza kunena kwa lugha, na tunaponena kwa lugha anatusaidia kufix hata maeneo ambayo hatujui kwamba yanahitaji kuwa fixed. Lakini zaidi ya hiyo, moja ya ombi ambalo linajumlisha mambo mengi sana ni kumwambia tu Mungu, nisaidie. Baba nisaidie. Baba nisaidie, Baba nisaidie, nisaidie. Usiponisaidia nimeenda, nimeisha. Just help me, nisaidie tu. Nisaidie tu. Mungu ndo anayeangalia msaada sasa unaohitaji kwenye hayo mambo yanayokuliza ni upi hasa. Anaenda kuziba mahali panapohitaji kuzibwa, kunyosha mahali panapohitaji kunyoshwa, kuweka sawa mambo yanayohitaji kuwekwa sawa. Ninaomba huwe ushuhuda wako katika jina la Yesu. Naomba huwe ushuhuda wako katika jina la Yesu. Uzia akajitia nia kumtafuta Mungu. Msaada wa Mungu unaanza na kujitia nia kuutaka. Father help me. Uko zako tu pale usiku wa manane. Usingizi hauji. Wewe usingizi usipokuja unajisonya tu. Unakumbuka tule tumeme tu.
Unageuka hivi, unageuka hivi, moyo umejaa na uchungu, hauelewi ufanye nini. Maandiko anasema Hana moyo wake ulipojaa na uchungu hakutaka kubaki nao, alienda kuumimina mbele za Bwana kwa njia ya maombi. Haleluya. Geuza ule usiku wako wa kukosa usingizi kuwa ni usiku wa maombi. Kwani kuomba ni kufanya nini? Si ni kumwambia Mungu mawazo ya moyo wako. Kwa kuliko kuwaza na wewe peke yako, kujiwazisha na kujilaumu na kufanya nini na nini, si ugeuze hayo mawazo unayojiwazisha yanayokustress, si ugeuze hiyo moment, hayo hayo uyamimine kwa Bwana. Mwambie Baba, haya ndio yanayoniumiza, nisaidie. Akajitia nia kumtafuta Bwana. Tuendelee. Akajitia nia kumtafuta, amtafute Mungu katika siku za Zekaria. Nikusikie, aliyekuwa na ufahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Mungu atakufanikisha katika jina la Yesu. Mstari wa 6. So alifanya vitu viwili, akapigana na kujenga. Ujenzi na vita ni vitu vinaenda pamoja. Hallelujah. I wish we had time. Na hayo yote ni matokeo ya msaada wa nani? Wa Mungu. Watu wa Mungu, hautajenga vitu significant kwenye maisha kama haujasaidiwa na Mungu. Ukiona mtu yoyote anajenga vitu serious na maisha yake, amini na kuambia, anasaidiwa na ulimwengu wa roho. Kama sio na Mungu wako, basi na miungu yake. Kwenye Mika anasema hivi, kila mtu atakwenda kwa jina la Mungu wake. Kila mtu atakwenda kwa jina la Mungu wake. Kama sio kwa Mungu wa Israeli unayemwabudu wewe, basi huyo mtu anaenda kwa kupitia miungu mingine. Hamna mtu anajenga vitu significant, vitu vikubwa kwenye maisha asiposhikwa mkono na ulimwengu wa roho. Hayupo. Kwa watu ambao hamtaki kufanya vitu vikubwa, hamtaki kujenga vitu vikubwa na maisha yenu, labda habari ya msaada wa Mungu haiwahusu. Lakini kama kuna mtu hapa kweli kabisa amekusudia maisha yake yazalishe kitu ambacho ni kikubwa kuliko uwezo wake, anahitaji kushikwa mkono na ulimwengu wa roho. Anasema akapigana vita na akajenga. Mstari wa 7. Naomba usome hapo. Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gurbaali na juu ya Wameuni. Akaongezeka nguvu mno. Wewe sio dhaifu, ni haujasaidiwa tu na ulimwengu wa roho. Hakuna mtu dhaifu, watumishi wa Mungu. Hakuna mtu dhaifu. Akishikwa hivi na ulimwengu wa roho, akawa sponsored na ulimwengu wa roho, hamna mtu dhaifu. Nimeona kwenye haya maisha watu waliodhaniwa kuwa ni takataka kabisa na hawawezi kufanya jambo lolote, Mungu alipoingilia kati hivi kuwashika, habari ikageuka, habari ikageuka, habari ikageuka. Hamna mtu dhaifu akishikwa na ulimwengu wa roho. Mtu dhaifu ni mtu ambaye hajashikwa na ulimwengu wa roho, ni mtu ambaye hajasaidiwa na ulimwengu wa roho. Yeyote yule akisaidiwa na ulimwengu wa roho, udhaifu wake unaacha kuwa factor. Ule msaada anaopewa na ulimwengu wa roho unamweka mahali pa juu, anaanza kuwa na matokeo. Mahali pa udhaifu wako, msaada wa Mungu uingilie kati katika jina la Yesu. Tumalizie mstari wa 15 tafadhali. Let's be quick. Naomba sasa mstari huu tuusome kwa nguvu. Akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita iliyobuniwa na watu wa stadi, iwekwe juu ya minara na juu ya buruji, ili kutupa mishale ya mawe makubwa. Jina lake likaenea mbali sana. Alafu sikusikii. Naomba urudie tena. Naomba urudie tena. Funika macho yako, sema mimi nitasaidiwa mno kwa namna ya ajabu, hata nitapata nguvu kwenye uchumi wangu, kwenye ndoa yangu, kwenye utumishi, nitasaidiwa mno ajabu.
hata nitapata nguvu. Nitasaidiwa mno ajabu hata nitapata nguvu. Haleluya. Amen. Akasaidiwa mno ajabu. Ninataka uwe ushuhuda wangu mimi. Watu wakiniangalia hivi na mambo makubwa niliyoyafanya, conclusion ya mwisho iwe ni moja tu: alisaidiwa mno ajabu, ndio maana alipata nguvu. How would you like that? Watu yaangalie maisha yako, alafu conclusion yao juu ya hatua ambazo umefanya, mambo ambayo umefanya, hitimisho lao la mwisho liwe linasema hivi: hapana, huyu tunajua, huyu tumesoma naye, hakuwa na akili kama hizi za kuweza kufanya hivi vitu, hana uzoefu huo, hana chochote. Kama ameweza kufanya mambo haya yote aliyoyafanya, bila shaka ni kwa sababu amesaidiwa mno ajabu hata akapata nguvu. Huo uwe ushuhuda wako katika jina la Yesu. Huo uwe ushuhuda wako katika jina la Yesu. Haleluya. Akasaidiwa mno ajabu hata akapata nguvu. My. Eli akasaidiwa mno ajabu hata akapata nguvu. Akasaidiwa mno ajabu. Na unajua kwa nini alisaidiwa mno ajabu? Kwa sababu aliutafuta msaada wa ajabu. Kumbuka tulikoanza mstari wa 5. Mungu atakusaidia. Eh? Are you hearing me? Mungu atakusaidia. Jitie nia kama Uzia. Anasema jina lake likaenea. Nataka hiyo kitu. Nataka jina langu lienee. Yeah. Yeah. Hallelujah. Zaburi 121. Mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko unayoyafahamu tangu milele na milele. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Now, Isaya sura 2 mstari wa 2, Zekaria 8 mstari wa 23. Isaya sura 2 mstari wa 2 utaisoma kwa wakati wako. Ninaomba tusome Zekaria sura ya 8 mstari wa 23. Zekaria 8:23 tusome kwa pamoja. Watumishi siwasikii. Siku hizo watu 10 wa lugha zote za mataifa wataushika upindo wa nguo yake yeye aliye wa mwanga msufini TAG. Naam, wataushika wakisema, tutakwenda pamoja nanyi, kwa maana tumesikia ya kwamba Mungu yu pamoja nanyi. Na kanisa liseme amen. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana. Kwa nini anahusianisha msaada na milima? Kwa nini hauangalie msaada milimani? Kwa nini hauangalii msaada kwa watu? Anasema nitainua macho yangu nitazame milima. Anaposema milima, unatakiwa kuelewa kwamba kipindi hiki cha Biblia ibada nyingi za miungu zilikuwa zinafanyika kwenye milima. Na unakutana sasa, mfano mmoja wapo, Yesu anapokutana na mwanamke Msamaria, anasema baba zetu tangu mwanzo sehemu yao ya ibada imekuwa ni kwenye hii milima. Mnakumbuka ile story, ndio? So milimani ndiko mahali ibada zilikuwa zinafanyika. So mtu wa Mungu anaposema nitainua macho yangu nitazame milima, maana yake nitainua macho yangu nitazame vyanzo mbalimbali vya misaada, miungu mbalimbali inayoabudiwa katika maeneo tofauti tofauti na watu tofauti tofauti. Je, katikati ya huko kote ninaweza nikapata msaada? Akapiga hesabu zake baada ya kuangalia hiyo miungu yote, akarudi na kumwangalia Mungu wa Israeli ambaye yeye amechagua kumwabudu. Akasema msaada wangu hautoki huko kwingine kote, unatoka kwa Mungu. Sijui kama kuna watu ndani ya nyumba ambao tumekuja kumwabudu Mungu si kwa sababu hatukuwa na uchaguzi. Wengine tumezaliwa hadi kwenye familia ambazo wanaabudu miungu. Wengine tumezaliwa kwa ndugu ambao Wamekuwa ni watu wa madhabahu za giza muda mrefu sana. Kwa kama kuna njia ya kuiendea ingekuwa ni hiyo njia. Hatujaenda kwenye hizo njia kwa sababu hatujui kwamba zipo. Tunafahamu kwamba zipo. Tunafahamu kwamba kuna watu wanaenda kupata nguvu zao kwenye ulimwengu wa giza. Tunafahamu kwamba kuna watu wanaenda kuwezeshwa na madhabahu za kipepo. We know that. Hatuko gizani, tunajua kwamba hayo yanaendelea. Lakini katika kufahamu huko kote tumefanya uchaguzi wa mwisho kusema hatutaiendea miungu wala hatutawaendea wanadamu. Tumechagua kumwangalia Mungu kama chanzo cha msaada wetu. Daudi anasema nitaangalia mahali pote ambapo msaada unaweza ukatoka, lakini mwisho wa siku maamuzi yangu mimi ni kwamba msaada ninaoutaka ni ule ambao Mungu ananipa. Ni bora nisisaidiwe kuliko kusaidiwa na miungu. Ni bora nisishikwe mkono kama Mungu anishiki mkono. Anasema nitaangalia msaada wangu unatoka kwa Bwana. Na nimekuja nikwambie jioni ya leo rafiki, kwa sababu umefanya maamuzi ya kumwangalia Mungu mahali ambapo ungekuwa na uchaguzi wa kuiangalia miungu, lakini ukabaki kumwangalia Mungu wa mbinguni. Maandiko yanasema kwenye Malaki, zitafika nyakati ambazo kutakuwa na tofauti kati ya watu wanaomcha Bwana na watu wasiomcha Bwana. Maanake Mungu ataanza kujifunua kwa watu wanaomtumainia, ataanza kujifunua kwa watu wanaomcha, ataanza kujifunua kwa watu wanaomfuata, kiasi kwamba kutakuwa na tofauti kati ya wale wanaomcha Mungu na wale wasiomcha Mungu. Kabla hatujaendelea mbele, nasikia kuomba kwa ajili ya maisha yako. Bwana aweke kitu kwenye maisha yako kitakachoweka tofauti kati yako na wasiomcha, kati yako na wanaoabudu miungu. Ninaomba kibali cha Mungu kikukalie. Ninaomba neema ya Mungu ikukalie. Ninaomba baraka ya Mungu ikukalie. Wewe uliyekataa kuiendea miungu, umemwendea Mungu wa mbinguni. Huyu Mungu unayemwabudu asijiache bila ushuhuda kwako. Asijiache bila ushuhuda kwako. Asijiache bila ushuhuda kwako. Asijiache bila ushuhuda kwako. Ninaomba katika jina la Yesu, kwa vile ulivyoinua macho yako kwake bila kuona aibu, ukaifanya dunia yako ijue unamtegemea yeye bila kuona haya, Mungu akubariki bila kuona aibu. Alisema watakaonikiri mbele za watu nitawakiri mbele za Baba, na kwa sababu hiyo watakuwa na matokeo, maana yake sitawaonea aibu. Ninaomba Mungu aweke kitu juu ya maisha yako. Ninaomba Mungu aweke kitu juu ya maisha yako. Ninaomba Mungu aweke baraka yake juu ya maisha yako. Wakati mwingine watu wetu wanatudharau, hawaamini kama maamuzi tuliyoyafanya ni maamuzi sahihi, kwa sababu matokeo hayaonekani. Tangu tulipoamua kuokoka, tangu tulipoamua kumtumainia huyu Mungu, bado matokeo hayaonekani. Ni kama hakuna mabadiliko ya maana yametokea kwenye maisha yetu. Ndio maana watu wetu hawaamini sana kama njia tuliyoichagua ni njia ya haki. Ninakuombea kuanzia leo matokeo yaonekane kwenye maisha yako, na yaongee kwa nguvu kuliko maneno yako, yakusemee kwa nguvu kuliko maneno yako, yamtetee Mungu wako kwenye maisha yako kuliko maneno yako. Kama unapokea sema amen. Anasema kwa sababu ya hayo matokeo utafika wakati ambao watu ambao hawamchi Mungu wako wataanza kukushika upindo wa vazi. Wanasema hapana, tuambie ukweli, umetudanganya. Haya matokeo unayoyapata yametokea wapi? Mambo haya hayawezekani kama mtu hajasaidiwa na Bwana. Anasema watu 10 wasiomwamini Mungu watashika upindo wa vazi la mtu anayemwamini Mungu na kudai kusema tupeleke kwa Mungu wako, tupeleke kwa Mungu wako, tupeleke kwa Mungu wako. Tunataka matokeo uliyoyapata, tunataka baraka ulizozipata, tunataka mambo uliyoyaona tuyaone. Ninaomba kuanzia leo watu waliijie hili kanisa, watu wamiminike Mwanga Msufini TAG wakiambatana na wewe, tupeleke kwa huyo Mungu wako, tuyaone matendo yake na sisi. Kama unapokea sema amen. Watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, hatuwezi kuwa tunamwongelea Mungu na mifano yote ya nguvu zake na uwezo wake tunayoitoa kuwaambia watu wetu ni mifano ya kwenye Biblia peke yake. Hapana, hapana watumishi, hapana.
Hesabu hazijakaa vizuri, hesabu zinakataa. Hatuwezi kuwa tunamwongelea Mungu na mifano yote tunaongea tu kwenye maandiko kwamba kuna kitu alifanyaga kwenye maandiko. Biblia inasema, Biblia inasema. Baada ya kuwa tumeamini ambacho Biblia imesema, haya ambayo yako kwenye Biblia yanatakiwa yaanze kuonekana kwenye maisha yetu, ili tunapowaambia wasiomwamini Mungu wetu tusitumie tu mifano ya kwenye maandiko, tutumie mifano ya kwenye maisha yetu. Wanaweza kubishana na maneno yetu, lakini hawawezi kubishana na shuhuda zetu. Wanaweza kubishana na maneno yetu, lakini hawawezi kubishana na shuhuda zetu. Wanaweza kubisha tukiwaambia Mungu anaweza, lakini hawawezi kubisha tukiwaonesha matokeo ya uwezo wa Mungu kwenye maisha yetu. Tuwaambie nilikuwa sina mtoto na ninyi mnajua, baada ya miaka 10 ya kusubiri Bwana amenipa watoto. Tuwaambie nilikuwa sina kitu na ninyi mnajua, baada ya kutafuta msaada wa Bwana, Bwana amenibariki. Tusiwaambie tu maneno, baada ya kuonesha maandiko tuwaoneshe matokeo. Iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. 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 Haleluya. Mungu sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Mungu sio Mungu wa wafu. Mungu sio Mungu wa wafu, Mungu ni Mungu wa walio hai. Mungu sio akina Ibrahim peke yake, sio akina Isaka peke yake, sio akina Petro peke yake, sio akina Paulo peke yake. Hao walishakufa, hao hawapo. Kuna mimi na wewe tuko leo. Kuna mimi na wewe tuko leo. Kama dunia yetu itamwamini Mungu wetu, hatutakiwi tuiambie habari za kale zilizopita peke yake. Tunatakiwa tuiambie mambo yanayoendelea kwenye maisha yetu. Tunatakiwa tuwaoneshe matendo ya Mungu kwenye maisha yetu. Sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Petro alishaondoka, Paulo alishaondoka, yuko Pastor Eli leo, yuko Pastor Amoni leo, upo wewe leo, upo wewe leo. Ajioneshe ni mwenye nguvu kupitia wewe. Kama uko tayari sema amen. Hallelujah. Sio Mungu wa wafu, sio Mungu wa wafu, sio Mungu wa wafu, sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Anasema mambo haya yaliandikwa kwa ajili yetu sisi tuliofikiriwa na misho hii ya zamani. Kwa nini waendelee kuuliza yuko wapi Mungu wao mpaka leo? Kwa nini waendelee kudhihaki? Waendelee kudhihaki habari ya Mungu wetu na sisi tupo. Why? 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 Kwa nini Ukristo umebaki kama historia? Kwa nini mambo haya yamebaki kama hadithi za kutungwa? Wataendelea kudhani kuwa hizi ni hadithi za kutungwa mpaka watakapoona haya tunayoyasema yameanza kuonekana kwenye maisha yetu. Labda uniambie rafiki, kama huyu Mungu ni Mungu wa wafu. Labda uniambie kama huyu Mungu alinyamaza mitume walipoondoka, akina Petro walipoondoka. Labda uniambie kama alinyamaza, labda uniambie kama na yeye alikufa. Lakini kama yuko hai na ni Mungu wa walio hai, kama yuko hai na ni Mungu wa walio hai, ni lazima yaonekane kwenye maisha yako yanayothibitisha kwamba alivyotajwa kwenye neno lake ndio alivyo leo, ndivyo alivyo leo. Ionekane kwamba Mungu hajasingiziwa. Naomba uinue sauti yako, sema e Bwana, oh e Bwana, hauna mjumbe mwingine, hauna mjumbe mwingine. Mimi ndio mjumbe wako, mimi ndio mjumbe wako. Fanya na maisha yangu uonavyo vyema. Bariki maisha yangu, weka heshima kwenye maisha yangu, weka baraka kwenye maisha yangu, weka mkono wako kwenye maisha yangu, weka baraka yako kwenye maisha yangu. Watu wakujue kwamba wewe ni kweli, watu wakujue kwamba wewe upo, watu wakujue kwamba wewe ni kweli. E Bwana, weka baraka yako, weka mkono wako kwenye maisha yangu, watu wakujue kwamba wewe ni kweli, watu wakujue kwamba wewe ni kweli, watu wakujue kwamba wewe ni kweli. Hebu omba kwa dakika mbili, just 2 minutes, just 2 minutes. Mahali ulipo, mahali ulipo, mwambie Baba nisaidie. Maongezeko yatokee hapo.
Maongezeko yatokee hapo. Ajulikane ni Mungu anayezidisha hata leo. Ajulikane ni Mungu anayeongeza hata leo. Ajulikane ni Mungu anayezidisha hata leo. Aliyenyamazisha ule upepo uliovuma ukaipiga mashua ikataka kuzama, anyamazishe dhoruba yoyote ambayo inakupiga, inapiga ndoa yako, inapiga uchumi wako. Sijui ni dhoruba gani inakupiga, sijui ni dhoruba gani inapiga nyumba yako, sijui ni dhoruba gani inapiga mambo yako. Nataka leo Mungu aingilie kati, anyamazishe hiyo dhoruba, anyamazishe hiyo dhoruba, anyamazishe hiyo dhoruba kwa jina la Yesu. Yesu mtuliza dhoruba, Yesu mtuliza dhoruba, Yesu mtuliza dhoruba. Atulize dhoruba yako, atulize dhoruba yako. Alituliza ile dhoruba kwa kuiambia inyamaze. Ninatamka juu ya maisha yako, dhoruba yoyote inayokupiga, inayopiga nyumba yako, inayopiga uchumi wako, inayopiga huduma yako, inyamaze. Nyamaza, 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 nyamaza. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Saa hii tunapoomba, ushuhuda wowote ambao unao, ambao umeuona kwenye maandiko na umekuwa ukiutamani uonekane kwenye maisha yako, hii ndiyo saa ya kuomba. Hallelujah. Amen. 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 Watumishi wa Mungu, nisikie ninachokwambia. Mungu anatamani leo hii wewe, leo hii hivi tunavyoongea, kuna vitu unapata ugumu sana kumwamini Mungu kuhusu hivyo vitu. Moja ya sababu imekuwa ni vigumu sana kwako ni kwa sababu hamna mfano wa karibu kati ya watu wako ambaye Mungu amejidhihirisha kwake kwa namna ya wazi kabisa. Tunapata ugumu kumwamini Mungu kwa sababu mambo yaliyoelezwa kuhusu Mungu yanaonekana ni mambo ya kale sana, ni mambo ya zamani sana. Yaani unaangalia watu wako hivi, hauoni yeyote ambaye kuna miujiza ya kutisha Mungu amefanya kwenye maisha yake. Na kwa sababu tunakosa hiyo mifano kati ya watu ambao wanatuzunguka, wakati mwingine tunajikuta tuko kwenye mahali ambapo ni pagumu kumwamini Mungu. Yaani ili tumwamini Mungu inabidi tutumie nguvu sana. Isingekuwa kazi sana kumwamini Mungu kama kaka yako kuna kitu cha wazi kabisa ambacho kinaonesha huu ni muujiza wa kutoka mbinguni Mungu alifanya. Tungekuwa na hao watu wametuzunguka, isingekuwa ngumu. Mungu anataka wewe sasa ndo uwe mfano. Yaani watu wako wasipate kazi kumwamini Mungu, kwa sababu wasipoyaamini maandiko, wakiangalia maisha yako wataona ni uthibitisho kwamba Mungu yuko hai na yuko vile ambavyo neno linasema. Vizazi vinavyofuata baada yako visipate kazi kumwamini Mungu wakati wao ulimjua Mungu kabla yao. Waseme hivi, kwa namna bibi yetu alivyotembea na Mungu ambaye ndio wewe sasa, kwa namna mjomba wetu alivyotembea na Mungu, kwa namna baba yetu, kwa namna mama yetu alivyotembea na Mungu na Mungu akajifunua kwake, imetupasa kumwamini Mungu. Watu wako wanaofuata baada yako wafike mahali pa kumchagua Mungu kirahisi, kwa sababu una ushuhuda unaoonekana. Mungu alikuwa akitaka kuwasaidia wana wa Israeli, anawaambia muangalieni Ibrahimu. Utasoma kwenye Isaya 51 mstari wa kwanza na wa pili. Kila Mungu akitaka afanye kitu anasema hivi, kwa nini mnapata shida kuniamini? Muangalieni Ibrahimu, muangalieni Sara.
Yule ndo mama yenu, yule ndo baba yenu. Nilikutana nao wakati hawana kitu. Nilikutana nao wakati wako broken, hawana baraka, hawana uzao. Nilikutana nao na nikawabadilisha. Yaani Mungu anaongea na taifa zima, alafu mfano anaoutumia kuthibitisha kwao kwamba yeye ana nguvu, anamtumia Sara, anamtumia Ibrahimu. Anasema mwangalieni Sara, mwangalieni Ibrahimu. Ule ndio uthibitisho. Yesu alisema tutakuwa mashahidi wake. Mashahidi ni watu wanaosema hivi, huu ndio uthibitisho kwamba Yesu ni kweli. Sio maneno tu peke yake. Hapana, uthibitisho. Yesu kweli ni mponyaji, kwa sababu mimi nilikuwa ninaumwa na akaniponya. Yesu kweli anainua, kwa sababu mimi nilikuwa sina kitu na akaniinua. Mashahidi ni watu wenye uthibitisho. Mungu wa mbinguni ambaye haujaona aibu kujitambulisha kuwa ni Mungu wako, haujaona aibu kujitambulisha kuwa ni baba yako, haujaona aibu kujitambulisha kuwa ndo Mungu unayemcha. Huyo Mungu hataona aibu juu yako, hataona aibu juu yako. Atajitambulisha waziwazi, atajidhihirisha waziwazi, atajionesha waziwazi, na shuhuda zitazaliwa kwenye maisha yako katika jina la uweza la Yesu. Kila mtu aseme amen. Tuangalie maandiko kidogo alafu tutaendelea kwa dakika chache zilizopita. Watumishi wa Mungu, kwa kweli kabisa kila kitu ambacho nazungumza na wewe hapa sio kwa ajili ya kukusisimua. Kuna mzigo kwenye moyo wangu. Kuna mzigo kwenye moyo wangu. Hii wiki isikuache bila msaada wa Mungu. Kabisa kabisa, hii ibada isikuache bila msaada wa Mungu. Kila eneo ambalo unahitaji msaada wa Mungu, msaada wa Mungu ukufikie, ukufikie, ukufikie. Ukufikie. So usikae hapa kama mtu anayetizama au kuangalia wengine. Hapana, hapana. Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 46. Again, sitaki kuamini kwamba ili andiko hatulifahamu. Ni moja ya maandiko maarufu kabisa, lakini naomba unisikilize ambacho nataka niseme na wewe kutokea kwenye hili andiko. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 46, alafu tutasoma Marko 6. Marko 6 kuanzia mstari wa 45. Marko 6 kuanzia mstari wa 45, alafu hii story ya Marko tutaiwianisha pia na Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6 21 na 15. Yohana 6 21 na 15. Mungu atayafanya maisha yako yaende kwa kasi. Nasema Mungu atayafanya maisha yako yaende kwa kasi. Nasema Mungu ataufanya uchumi wako uende kwa kasi. Mkono wa Mungu unaokuja juu yako leo utayakimbiza mambo yako kwa kasi sio kwa ya kawaida. Nisikilizeni watumishi wa Mungu. Nisikilizeni. Ngoja niwaambie kwa nini hili ombi tunaloenda kuomba ni la muhimu sana. Hili ombi la Mungu kukupa kasi ya kiungu. Angalia miaka ulionayo. Angalia miaka ulionayo. Unaijua miaka yako. Alafu angalia vitu ambavyo umeshafanya mpaka saa hizi kwa huo umri ulionao. Utagundua wengi wetu hatujatosheka bado. Tunadhani kuwa tulipaswa tuwe tuko mbali kuliko tulivyo. Tulipaswa kuwa tumefanya mambo makubwa kuliko ambavyo tumeyafanya. Na kama umeyafanya hayo uliyoyafanya kwenye umri ulionao huo, maana yake ni kusema kuna uwezekano mkubwa sana, inawezekana uzee ukaingia na bado haujafanikiwa kufanya vitu vikubwa na maisha yako. Naomba nikutafakarishe tena. Naomba nikutafakarishe tena. Sio kwa lengo la kukufanya ujisikie vibaya, kwa lengo la kuamsha njaa ndani yako ya kuomba mkono wa Mungu uingilie kati kwenye maisha yako. Umri wako huo, mambo yanavyoenda hivyo, kama yakiendelea kwa kasi hiyo hiyo ambayo yanaenda nayo, ukiwa mara mbili ya umri ulionao, maana yake utakuwa na matokeo mara mbili ya ulionayo sasa hivi. Naamini na kuambia hautaridhika nayo.
Kwa sababu ya mazingira ambayo tumezaliwa ndani yake, kwa sababu ya mifumo ya maisha na hali ambazo zinatuzunguka, inakuwa ni vigumu sana kuweza kufanya vitu vikubwa na maisha yetu. Yaani ni kama wakati fulani kitu pekee kinachoongezeka kwenda mbele ni miaka peke yake. Miaka ndo inakimbia. Yaani unashindwa kuelewa 2025 umeishaje? Umeishaje huu mwaka? Na unaposikia watu wanashtuka kwamba mwaka umeisha ghafla, tafsiri yake nyingine ni kusema hamna vitu vingi vikubwa vilivyozaliwa ndani ya huo mwaka. Ndio maana unaonekana kama umepita kama upepo. Kitu pekee kinachoonekana kwenda kwa kasi ni kama vile ni miaka, umri. Yaani ni kama vile uzee unakuijia kama mwizi, unakuijia kama jambazi. Wengine naongea na nyinyi hapa mmeshaanza kuhisi dalili ambazo hamzifurahii kwenye miili yenu. Ukikaa kidogo hivi ukitaka kuinuka, mwili unakukumbusha kwamba kuna tofauti. Mara sijui mgongo umeanza kuuma, mara sijui mifupa, unaelewa maana yake? Maana yake mwili unakuambia hivyo kwamba ndo jioni inakaribia ya maisha. Tutafanya nini? Tutakuwa tunamwamini Mungu kusema, Baba, mkono wako unaweza ukaharakisha mambo kwenye maisha ya watu. Uje juu yangu na uharakishe mambo kwenye maisha yangu. Kwa sababu kwenye maandiko kuna watu Mungu aliwaharakishia mambo. Alivunja utaratibu, hakuruhusu mambo yaende kwa utaratibu wa kawaida. Aliingilia katikati hapa kavuruga vuruga mambo. Nimeona kwenye maandiko njaa iliyodumu ndani ya miaka 3 iliisha ndani ya siku moja. Ndani ya siku moja. Ndani ya siku, ndani ya masaa 24, njaa iliyokaa zaidi ya miaka 3 ikawatesa watu mpaka watu wakauana, wakafanya mambo ya aibu, iliisha ndani ya siku moja. Mtumishi wa Mungu akatamka neno, njaa ikaisha. Maana yake nini? Mungu aliingilia katikati, akafanya kinyume na utaratibu ulivyo. Mungu ameonyeshwa kwenye maandiko tena na tena kama Mungu ambaye aliharakisha mambo ya maisha ya watu. I want us to pray. Tutaomba leo kusema mkono wa Mungu unaoleta speed, unaoleta kasi ya kiungu uyakalie maisha yako. Nitakuonesha vitu vizuri kwenye haya maandiko. Wewe nifuate. Tusome kwa pamoja. Najua uko rohoni sasa, na ukiwa rohoni watu hawataki hata kusema ame hataki. Sijui anahisi kama ile akisema ame kwa nguvu inaondoa. Tusome ili andiko. 2 3 go. Mkono wa Bwana. Nini cha Bwana? Nini cha Bwana? Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Nini kilikuwa juu ya Eliya? Mkono wa Bwana. Kuna namna mkono wa Bwana unaweza ukawa juu yako. Na moja ya matokeo ya mkono wa Bwana kuwa juu ya maisha ya mtu ni kasi ya kiungu. Maandiko yanasema huyu mfalme Eliya alimwambia akasema, nasikia kuna mvua inakuja, na kwa sababu tuko mbali na mji, ninakushauri anza kukimbia urudi mjini, kwa sababu usipofanya hivyo mvua itakunyeshea. Mfalme akapanda farasi wake. Sasa farasi wa mfalme walikuwa ndio chombo cha usafiri cha kasi zaidi kipindi kile kuliko chombo kingine chochote. Hii ni teknolojia ya usafiri ya hali ya juu. Kama sasa hivi tungekuwa hatuongelei farasi, tungekuwa tunaongelea ndege. Tungekuwa tunaongelea ndege. Hakukuwa na farasi kwenye nyakati hizo ambaye anakimbia kuliko farasi wa mfalme. Walichaguliwa farasi bora kabisa. Kwa mfalme alikuwa kwenye chombo cha usafiri chenye kasi kuliko vyote. Alikuwa ndio yuko mahali pa advantage. Yaani hayo mazingira, unaona, hayo mazingira ndio yanayohakikisha kwamba yeye ndo atakayefika haraka, yeye ndo atakayekuwa salama. Kuna watu ni kama vile wamezaliwa kwenye mazingira fulani ya advantage, ya faida. Wengine hapa kufika tu ulipofika ni mapambano makubwa. Umepigana vita nyingi, umefanya mambo mengi mpaka kufika hapo ulipofika. Kuna wengine hawakuhitaji kutumia nguvu, walizaliwa kwenye mazingira ambayo wamepanda farasi.
Wamepanda farasi. Ni kama wamepanda farasi, hawahitaji kutumia nguvu. So unaweza kuona sasa ni kama wao wanatangulia mbele yako kabla yako. Mfalme akapanda farasi, akaanza kukimbia. Kwa naomba kwenye akili yako sasa, tunapoongelea farasi, uwe unawaza teknolojia. Uwe unawaza vitu vyote ambavyo mtu akiwa navyo ndo vinampa guarantee kwamba yeye atafanikiwa mapema kwenye maisha, atafika mapema, atafanya vitu vikubwa mapema. Kwenye akili yako waza hayo mambo. Meanwhile, wakati mfalme ametangulia, maandiko yanasema Eliya akaenda kuomba. Kama ambavyo tuko leo tunaomba. Akiwa katika kuomba, maandiko yanasema mkono wa Bwana ukaja juu yake. Mkono wa Bwana ukaja juu yake. Mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana ukaja juu yake. Ni kitu kabisa, ni kitu kabisa kikija juu yako utajua kuna kitu kimekuja juu yangu. Ni kitu kabisa kikukalia hivi unajua kuna kitu kimenikalia, kuna kitu kimeingia, kuna jambo limetokea. You know. Kama unaweza ukaihisi mkono wangu, mkono wa Mungu ukija juu yako ni zaidi. Ni zaidi. Mkono wa Bwana ukaja juu ya Eliya. Maandiko yanasema akafunga mkanda wake. Yule mtu wa Mungu akakimbia mbio. Anaelekea mwelekeo ambao mfalme na yeye anaelekea. Kumbuka mfalme haendi polepole kwa sababu anakimbizana mvua isimkute. Kwa yupo kwenye kasi ya hali ya juu. Eliya na yeye anakuja, anakimbia kwa miguu. Lakini maandiko yanasema akamkuta mfalme ambaye yuko kwenye teknolojia. Kuna miujiza tunaisema kwenye Biblia, alafu kuna miujiza mingine tumeichukuliaga rahisi sana. Lakini fikiria hivi vitu ni vitu vya ajabu sana. Huyu mtu anakimbia kwa kasi gani kiasi kwamba akute farasi na awapite? Yaani manake akaingia kabla ya mfalme. Mkono wa Bwana ulikuja juu yake. Mkono wa Mungu kwenye hii ibada unakuja juu yako. Sikusikii, unakuja juu yako. Unakuja juu yako. Unakuja juu yako. Unakuja juu yako. Na huo mkono utakupa kasi isiyokuwa ya kawaida. Utafika mapema kwa jina la Yesu. Utafika mapema kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu, ambayo yangekuchukua miaka 20 kutokea, yatatokea ndani ya mwaka mmoja. Yatatokea ndani ya miaka michache. Ambayo yangekuchukua milele, ambayo ungeyapata uzeeni ukiwa umechoka, ukiwa hauna nguvu, uyapate mapema katika jina la Yesu. Now, shikilia hiyo story kwenye moyo wako na kwenye kichwa chako. Tuingie kwenye Marko sura ya 6. I want to show you something. Ili unavyoomba, uombe kwa passion yako yote. Marko sura ya 6 kuanzia mstari wa 45. Kanisa la Bwana tusome. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani. Hey, sikia. Watu wa Mungu, sikia. Mkono wa Mungu unakuja juu yako leo. Wewe unanisikia ninachokwambia? Nakwambia kweli katika Bwana. Mkono wa Mungu unakuja juu yako leo. Believe it with your heart. Amini kwa moyo wako. Mkono wa Mungu unakuja juu yako leo. Yatawezekana kwenye maisha yako mambo ambayo yasingewezekana vinginevyo. Yatawezekana, yatawezekana. Yatawezekana. Haitakuchukua milele. Haitakuchukua milele. Naongea na akina mama na akina baba ambao kwa sababu ya umri wao wanaona wameanza kuzeeka, wanapunguza hata kasi ya kuamini kwamba bado maisha yao yatatokezesha vitu vikubwa. Bwana amenituma nikuambie, Mungu hajamalizana na wewe. Ndiyo kwanza anaanza, ndiyo kwanza kuna kucha. Yatafanikiwa kwenye maisha yako mambo makubwa ya kutisha. Kama unapokea sema amen. Mara soma na mimi, akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Hata alipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani kuomba. Naomba ukumbuke story ya Eliya na mfalme.
Alipokwisha kuagana na mfalme, mfalme akiwa anakimbia, yeye alienda kufanya nini? Kuomba. Bwana Yesu akawalazimisha wanafunzi wake waende ng'ambo. Yeye akaenda kufanya nini? Kuomba. Hatupotezi muda tunapoomba. Tunapokea kasi ya kiungu kuliko waliotangulia bila maombi. Tunapoomba tunapokea kasi ya kiungu kuliko waliotangulia bila maombi. Haujachelewa kama umechelewa kwenye maombi. Yaani kama ni umejificha kwenye maombi, alafu ndio inahesabika kuwa umechelewa. Nataka nikutie moyo, haujachelewa. Amechelewa ambaye haombi. Amechelewa ambaye haombi. Maadamu unaomba haujachelewa. Maombi yana namna ya kumtoa aliyekuwa nyuma yakampeleka mbele, aliyekuwa mwisho yakampeleka kuwa wa kwanza, aliyekuwa chini yampeleke kuwa juu. Haujachelewa kama unaomba. No, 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 no. We are not late. Tunaomba ndio. Hatujachelewa. Maana anasema Bwana Yesu akaagana nao, akaenda kuomba. Akaenda kuomba. Nasikiliza matokeo yake. Kile kile kilichotokea kwa Elia. Mstari unaofuata. 2-3. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa wapi? Ilikuwa wapi? Naomba ufikirie, katikati ya ziwa, katikati ya mto, katikati ya nini? Unaifahamu bahari? Angalau nyie kidogo mna picha, kwa sababu mko na ziwa Tanganyika hapa. Basi kwa ajili tu ya maelezo tuseme hivi, ilikuwa katikati ya ziwa. Kwa sababu hilo na lenyewe ni ajabu. Tuachane na bahari, tuchukulie tu ni ziwa. Hii meli waliopanda wanafunzi, hii melikebu, hii mashua ilikuwa katikati ya nini? Ya bahari, katikati ya Tanganyika tuseme. Lake Tanganyika. Alafu ilikuwa katikati ya bahari. Soma na mimi, na yeye yu peke yake. Wapi? Huyu si amechelewa huyu, au mnaonaje? Yaani wenzake washaenda, wamefika katikati ya bahari, yeye yuko wapi? Unaelewa manake? Manake wanafunzi wenzake waliomaliza naye chuo wanatakiwa waanze kumcheka. Kwa sababu huyu zoba ana matatizo gani? Ona wenzake tunaendelea. Tushafanya vitu vikubwa. Yeye yuko pale anazubazuba tu. Tushajenga magorofa, tushanunua magari, tushaoa wake wanne. Haleluya. Mtu wa kazi. Kwa nini uache kazi wakati huna kazi? Okokeni watu wa Kigoma. Okokeni. Msiifuatishe namna ya dunia hii. Kuna ambao wamenielewa na kuna ambao hawajanielewa. Kama haujanielewa wewe ni mtakatifu. Amini nakuambia. Kama umenielewa, tukitoka kwenye ibada, ingia ofisi ya mchungaji pale, be baba natubu dhambi zangu zote. Haleluya. Alikuwa wapi watumishi wa Mungu? Nchi kavu. Wait, nini? Ngoja tuanzie hapo kushangaa. Ili haya maandiko tusome tunashangaa. Wewe uko nchi kavu, wako katikati ya bahari, unawaonaje? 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 Kwa sababu hapa hapa tu kuna umbali kidogo tu, watu wakifika hauanzi kuona, unaanza kuto kuona. Lakini maandiko yanasema Yesu yuko nchi kavu, watu wako katikati ya bahari, akawaona. Ndio utagundua kwamba ana mipaka mtu anayetegemea macho haya peke yake kuona. Watu wanaokaa mahali pa maombi, maombi yanafungua macho yao wengine ya ndani. Wanaweza wakaona vitu ambavyo macho haya hayaoni. Wanaweza wakaona umbali ambao macho haya hayaoni. Wanaweza kuingia kwenye kesho ambazo bado hawajazifika. Wanaweza kuingia miaka 10 ambayo bado hawajaifika. Bwana akawaambia kuna jambo linakuja miaka 5 baadaye. Wakaanza kuliombea leo. Unaona kama vile ni vichaa.
Wanavyokesha unaona kama vile ni vichaa, wanavyokesha unaona kama hawana akili, kwa sababu wewe unachoona sio wanachoona wao. Wao wameenda mbali, wameona ambavyo havionekani na macho haya. Sijui kama kuna watu ndani ya nyumba ambao kuna vitu wanaona kuhusu maisha yao ambavyo havifanani kabisa na hali ya sasa. Mambo ni magumu, mambo yamekaza, lakini macho yao ya ndani wakiyainua, wanaziona kesho zilizo bora, wanaona kesho za heshima, wanaona hatua kubwa mbele yao, wanaona mambo makubwa mbele yao. Sijui kama nina mashahidi, nione mikono yao juu namna hii. Haleluya, haleluya. Una mipaka kama unachoona ni hiki peke yake. Sijui. Tumesoma kule kuhusu Elia mchungaji. Maandiko anasema hivi. Maandiko anasema Elia akamwambia yule mfalme, akasema nasikia sauti. Nasikia sauti ya mvua. Nasikia sauti ya mvua. Nasikia sauti ya mvua. Hasemi tunasikia. Hawaambii mnasikia sauti ya mvua. Hawakuwa wanasikia wote. Ni yeye alikuwa anasikia. Yeye ndo alikuwa anasikia. Anasema ninasikia sauti ya mvua. Kuna mvua inakuja ninaisikia katika roho. Kuna mvua inakuja ninaisikia katika roho. Sijui kama kuna mtu anasikia kitu ndani yake. Sijui kama kuna mtu anaona kitu kuhusu maisha yake. Kama kuna mtu anaona kitu kuhusu kesho yake. Oh, nataka utiwe moyo. Unachosikia ni kweli. Unachoona ni sahihi. Nasema ni sahihi, mtumishi wa Bwana. Usitafute uthibitisho kwa wasiosikia. Ukisikia umesikia, ukiona umeona. Mtu asikuondolee ulichoona, asikuondolee ulichosikia. Kama uko na mimi sema amen ya nguvu. Naendelea watu wa Mungu. Kuna kitu kinakuja juu yako leo. Kuna kitu kinakuja juu yako leo. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia. Endelea na mimi. Kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho, hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku. Mnaelewa zamu ya 4? Maana yake tunaongelea ni saa kati ya saa la 9 na la 12. Yaani watu manake walimtangulia kati ya masaa 9 na 12. Imagine watu wameanza safari masaa 9 kabla yako na wako kwenye meli, wako kwenye teknolojia. Mkumbuke mfalme alikuwa yuko juu ya farasi. Wako kwenye meli. Anasema kwa zamu ya 4 ya usiku akawaendea. Akifanya nini? Akifanya nini? Akikimbia, akiruka, akipaa, akifanya nini? Watu wamekuzidi masaa 9 na haukimbii, unatembea. Unaelewa maana yake? Utaratibu ule wa maisha, unafungua zako duka, unaenda zako ofisini, unatembea kama mtu asiyekuwa na haraka, kwa sababu haipo katika kujitahidi peke yake, ipo katika uwezo unaofanya kazi ndani yako, ambao unaweza ukaifanya hatua yako ya kawaida ya kutembea. Nataka hiki kitu kije juu yangu, ninataka kije juu yako, ninataka kije juu ya kanisa, ninataka kikukalie wewe. Watu wa Mungu, unawaendea watu waliotangulia kwa kutembea. Haukimbii, unatembea. Maandiko yamerekodi vizuri kabisa, anasema akatembea, akitembea, akitembea, akitembea. Alafu nini? Akataka kuwapita. Manake akawakuta. Alafu akataka kuwapita. Sasa unaposoma kwenye Yohana hiyo sura ya 6, maandiko yanasema hivi, wakamkaribisha chomboni. Manake Yesu alikuwa anasema hivi, ninaona mnateseka ni kweli na mnakaribia kufa ni kweli, lakini hainipi uhalali wa kuingilia hali zenu kama msiponiita niingilie kati. Akataka kuwapita. Nimekwambia msaada wa Mungu ni kwa ajili ya wanaoulilia kusema Yesu nisaidie.
Usiseme anajua shida yangu, anajua mapito yako. Ndio anayajua, na anaweza asiingilie kati kama usipomwita kusema ingilia kati. Lakini leo tutamwambia Yesu ingilia kati. Alafu tuendelee. Now, naomba usome kwenye Yohana. Sorry, nikuoneshe tu kitu then we pray. Yohana sura 6 mstari wa 21 na wa 15. 21 na 15 tena. Yohana sura ya 6. Naomba tufanye haraka hapo. Let's be quick, let's be quick. Sema na mimi, mkono wa Bwana unakuja juu yangu leo. Sikusikii, mkono wa Bwana unakuja juu yangu leo. Ni 25, 21 na 25. 21 soma pamoja na mimi, alafu na 25. 21, 2, 3. Hamjaona. Nani ameona? Rudia tena. Tusome tena. Na saa ngapi chombo kikafika? Nini? Saa hiyo manake mara hiyo, mara hiyo manake saa hiyo. Nyie mnaelewa kinachoendelea hapa? Walikuwa katikati saa. Yesu amewakuta wako. Yesu aliwakuta wako katikati. Alafu walivyomchukua tu aingie chomboni, maandiko hayasemi wakaendelea na safari, hayasemi hivyo. Wanasema alipoingia tu saa hiyo, mara hiyo. Sikiliza, hii safari wametembea masaa mangapi mpaka kufika hapa katikati? 9, 12. Kwa kama watatoka pale katikati wafike ng'ambo ya pili, maana yake pia walitakiwa wachukue masaa mangapi? 9 mpaka 12. Lakini Bwana alipoingia kwenye kile chombo, maandiko yanasema saa hiyo, wakati huo huo, dakika hiyo hiyo, chombo kikajikuta kiko nchi kavu. Maanake nini? Hawakuhitaji kusafiri tena kwa masaa, hawakuhitaji kutumia nguvu tena, hawakuhitaji kutumia muda tena. Ninaomba Yesu huyu huyu aliyesafirisha chombo kizima akakibeba kwa nguvu zake kikajikuta kiko ng'ambo, ayabebe maisha yako, yajikute ng'ambo ya maisha yako, yajikute ng'ambo ya maisha yako, ujikute ng'ambo ya maisha yako, ujikute ng'ambo ya maisha yako. Nasema ujikute ng'ambo ya maisha yako. Watumishi wa Mungu, maandiko yanasema kuna project inakuja inaitwa unyakuo, na hiyo project Bwana atakapokuja kulinyakua kanisa, maandiko yanasema itakuwa kufumba na kufumbua, kufumba na kufumbua, kufumba na kufumbua. Wenye haki wote watatwaliwa wakamlaki Bwana. Imagine kitu kikubwa kama hicho kitafanyika ndani ya kufumba na kufumbua. Kama anaweza akafanya hilo, maana uchumi wako unaweza ukageuka ndani ya kufumba na kufumbua. Ndoa yako inaweza ikageuka ndani ya kufumba na kufumbua. Huduma yako inaweza ikageuka ndani ya kufumba na kufumbua. Hamna kitu kinachohitaji muda. Mambo yote yanahitaji Mungu. It doesn't take time, it takes God. Mstari wa 21 wa 25. Hey! Mstari wa 25, 2, 3. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Hawa wanaomuuliza sio wanafunzi waliokuwa naye kwenye kile chombo, ni watu wengine. Wanasema hivi, mara ya mwisho tulikuacha ng'ambo wewe. Waliopanda kwenye hiki chombo ni wanafunzi wako, wewe haukupanda nao. Wewe tulikuacha ng'ambo, sisi tukachukua meli nyingine tukaja ng'ambo. Tuambie wewe umekuja lini hapa? Ninaomba yatokee mambo kwenye maisha yako, Yatakayowafanya watu wanaokujua waulizane na wakuulize, imekuwaje umefika hapa? Imekuwaje umefika hapa? Imekuwaje umepata haya? Inakuwaje umetokea ng'ambo ya pili? Inua sauti yako, sema, E Bwana, nipe kasi ya kiungu, nipe kasi ya kiungu. Hayo maombi usiombe ukiwa umekaa, wala usiombe ukiwa umesimama, yaombe ukiwa unatembea, kama hatua yako ya imani. Mwambie Bwana, nipe kasi ya kiungu. Bwana, nipe kasi ya kiungu. Bwana, nipe kasi ya kiungu. Bwana, nipe kasi ya kiungu.